Ndugu zangu, tukiwa na mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku, basi leo nawaletea kipindi au mada inayosema vitu muhimu katika maisha ya ndoa. Vipo vitu muhimu vya kuzingatia katika maisha ya ndoa pale unapoamua kuingia kwenye ufungate au mfungo au maisha ya kuwa pamoja na mwenzako. Vipo vitu muhimu vya kuzingatia. Labda kwa kukumbushana tu tujue ndoa maana yake nini. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume, kuishi kama mume na mke siku zote za maisha yao. Kwa Tanzania, sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 9 kinaelekeza yafuatayo: wanaooana wawe wamekubaliana pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Kwa maana kwamba unapoingia kwenye mahusiano au unapoingia kwenye ndoa, hutakiwi kushurutishwa. Unatakiwa wewe uamue kwa akili yako na kwa upana wa uelewa wako umekubaliana na haya mambo ili uweze kuingia kwenye maisha ya ndoa. Ndoa ni mwanamke na mwanaume. Katiba yetu ya mwaka 1971 katika sheria ya ndoa inaelekeza kwamba ndoa inayotambulika kwa Tanzania ni ya mwanamke na mwanaume. Hatuna ndoa za jinsia moja. Hilo tunapaswa kulijua na kulielewa na tuzingatie. Na tatu, ndoa ni mpango wa Mungu. Hivyo tarajio na zingatio, ndoa ni ya kudumu maishani. Kwa sababu mara nyingi watu wanafikiri kwamba vipengele vya kuachana au vya talaka vimewekwa kwa lazima itokee. Ile ni emergency, imeshindikana kabisa, kitu ndio kinatokea. Lakini kwa mpango wa Mungu ni kwamba ndoa ni ya kudumu. Haipaswi kuishi ya kuchezea maisha ya mwenzako alafu mwishoni unasema humtaki. Hilo kwa Mungu halipo. Hivyo mpango wa utaratibu wa Mungu umewekwa wazi katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Hapa tunaona kuna suala la mamlaka katika ndoa, kuwa mwanamke atakuwa ni msaidizi, na tunapaswa kuzingatia na kuyatambua haya, kwa sababu inawezekana mwanaume ashaanza kujisahau akaona kwamba mwanamke labda ndio mkubwa kwenye familia ile, ndio mtu wa kutoa maamuzi. Ukishaona kwenye familia tayari mama ndiye anayetoa maamuzi ndani ya ndoa, tambua tayari hapa ndoa ishakuwa na shida. Hapa lazima shida itokee. Mama anatambulika kuwa ni msaidizi kwenye fungu, kwenye kitabu cha Mwanzo 2:18. Ndio maana akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Kufanana naye kwenye nini? Kufanana naye kwenye matendo, kusaidiana katika zile kazi, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi fulani alafu mama ukamtuma akaifanye kitu fulani ambacho ameelekezwa, basi yule ni msaidizi wako. Hata kutafuta watoto pia, mnapopeana yale mamlaka ya kuleta viumbe vile duniani, pia umetoa kwako ukampa msaidizi wako ili atoe kile kitu atakanacho miezi 9, mwisho atakileta duniani. Kwa hiyo ule ni mpango wa Mungu umepangwa. Ndio maana mama, baba huwezi ukabebeshwa aidha ni mimba ukabeba miezi 9 au ukajifungua, haiwezekani. Atapewa mama, kwa sababu baba unapaswa utoke kwa ukatanue misuli sasa, utafute chakula cha kumtunza mama, cha kutunza familia, ili familia iwe imara na familia iweze kusimama. Kwa sababu bila kuhangaika, bila kuelekezana, bila kusaidiana, ni vigumu kuwa na familia iliyoimarika. Kwa hiyo tumeona kabisa suala la mama au mke ni msaidizi katika familia. Kwa hiyo Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hiyo ni Mwanzo 2:24. Tunaelekezwa kwamba utaachana na baba yako na mama yako na utaambatana na mkeo, mtakuwa mwili mmoja. Kwa sababu mara nyingi ukishaona mwanamke bado hivi, mwanamke au mwanaume bado hivi vitu hajaviacha, hii familia lazima itakuwa na shida. Kwa sababu utajikuta tayari mama mkwe anaingilia kwenye familia, anataka kutoa maamuzi. Utakuta baba mkwe anaingilia kwenye familia, anataka kutoa maamuzi. Kwa hiyo unakuta upande wa pili nako ni hivyo hivyo, kwa sababu unamuona mwanamke mtoto wao aliolewa huko ndio amekuwa muhimili. Kwa hiyo unakuta hizi familia tayari zina mvutano. Kwa hiyo kila mmoja lazima akubali kwamba kuacha upande ule aliokuwa na kuacha upande huu mwingine alipokuwa, ili kujenga mawazo pamoja, kusafiri pamoja, kuijenga familia ambayo yenye upendo, yenye amani, yenye furaha. Kwa hiyo katika hayo yote, ndoa inaweza kuwa na vitu viwili ambayo ni upendo na utii, kusikilizana, kuchukuliana na kuvumiliana. Ndoa ishakuwa kwamba hakuna masikilizano, hakuna kuchukuliana, hakuna kuvumiliana. Ndugu zangu, hapa ndoa kwa lugha ya leo wanakuambia hapo ndoa hakuna. Ipo tu, lakini ni watu ambao wameamua kuwa pamoja kama bendera, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kukaendelea cha maana, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina mapungufu. Hakuna familia ambayo haina mapungufu. Na mapungufu yapo ili tuweze kujisahihisha, kuweza kuwa imara zaidi. Ukishafanya jambo lolote kwenye maisha yako ukaona kwamba hakuna mapungufu, basi hakuna hata haja ya wengine kwenda kusoma, hakuna haja ya kuongeza maarifa, kwa sababu kila kitu kimekamilika. Tunahangaika, tunapata uvumbuzi, tunahangaika na vingine kwa sababu ya changamoto zilizopo. Kwa hiyo kusikilizana ni jambo la muhimu ili kuweza kutatua changamoto zinazowakabili. Kuchukuliana ndio sehemu ya kuweza kuyaishi yale mazuri yenu. Kuvumiliana ndio sehemu nzuri zaidi, kwa sababu kila jambo kilichukulia juu kwa juu lazima utapoteana. Kwa hiyo ndugu yangu, bila upendo sahau furaha katika ndoa. Bila uvumilivu sahau majitoleo ya kukamilisha majukumu yenu kama wanandoa katika familia yenu. Kwa hiyo upendo na uvumilivu na utii ndio msingi wa ndoa bora. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Basi niwatakie maisha mazuri ya ndoa. Vijana wasiogope kuoa, lakini kama nilivyozungumza kwamba kuna haja ya kuchunguzana vizuri, kufahamiana ili kuweza kuishi maisha mazuri ya furaha. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Usisahau kushare, kulike, comment na usisahau kusubscribe. Karibuni sana.